Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu Mbeya Talent, tumebahatika kutembelea maeneo tofauti tofauti ndani ya mkoa wa Mbeya na Songwe kukuangazia mambo mbalimbali ili kukuhabarisha na kukuinjilisha. Hapa tupo katika safari ya kiroho, yaani hija ya walei katika mlima Ng'amba, Songwe, jimbo kuu la Mbeya, katika viunga vya parokia ya Mtakatifu Patrick Vwawa. Wahenga walisema, fanya bidii kumtafuta Mungu ili siku ya mwisho akukaribishe. Juu ya mlima huu tunakutana na waamini wa madhehebu mbalimbali wakiwa wamejenga sehemu za kuabudia na kuishi huku wakisali kwa kukesha. Mambo ya kumtafuta Mungu hutuimarisha kiroho na kimwili na yanahitaji kujitoa sadaka. Mbeya Talent ilibahatika kutembelea makambi hayo juu ya mlima na kuzungumza machache. Huyu hapa ni mmoja wa waamini wanaoishi juu ya mlima Ng'amba akitushirikisha machache kuhusiana na uamuzi wa kukaa msituni na juu ya mlima huu.
Sisi lengo letu la kufika hapa mlimani, lengo letu ni kumtafuta Mungu zaidi, kukaa na Mungu wetu faragha, tupate nafasi tujitenge na watu walio bize na kazi. Ndio maana tumekuja hapa tumtafute Mungu, tuongee na Mungu kiukaribu zaidi. Tunapoendelea kuongea na Mungu namna hii, hatuachi kuombea Tanzania, hatuachi kuombea familia, hatuachi kuombea makanisa. Watu wa Mungu wote walio tayari kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni lazima tuwaombee. Nasi pia tuombe Mungu atutazame kwa jinsi nchi ilivyokwenda kuharibika namna hii. Tukae jirani na Mungu kwa kujitenga kwa utulivu kabisa. Maana ni neno kupanda milimani na kumuomba Mungu. Ni neno la Bwana, hatukuanza sisi, bali ni neno kwenye Biblia. Mimi lengo langu ningeshauri watu wampe nafasi Mungu ili Mungu awatazame, awaangalie kwa ukaribu. Maana tunapoendelea kuwa bize kama sasa kipindi hiki, watu tuko bize mno na maisha ya dunia na wala hatuna nafasi ya kumpa Mungu aseme nasi kwa ukaribu. Ninashauri watu wapate muda kujitenga na kuongea na Mungu, kukaa na ukaribu sana na Mungu kwa namna hii. Kwa mfano kupanda kama mlimani hapa tuliopo, waache shughuli zao kwa muda, maana iko faida ya kumuona Mungu tofauti na kama ungeendelea na kazi zako bizi. Ninashauri watu wajitenge, wapande milimani, wamuombe Mungu, maana ni wakati tulio nao ni mgumu kupita kawaida. Tujitenge na kazi zetu hizi tulizo bize, tumuombe Mungu. Kwa matukio yote yanayotokea katika Tanzania hii, tunasikia mambo mengi. Watu wajaribu kujitenga na kumuomba Mungu kwa jinsi hii, kama sisi tulivyokuja hapa kwa ajili ya kumuomba Mungu wetu. Tufanye ibada za faragha na Mungu.